Angalia sana mke wangu, nini shida?
Hamna, mimi nilikuwa naangalia huku. Umkingio huu, yani mvua ikinyesha mara nyingi tunaona hapa kumechimbuka hapo chini. Kwa hiyo nataka niusogeze huu mkingio huo uje kwa hapa mbele yangu hapa. Ndio malengo yangu. Unafikiri mimi namwangalia mke wako? Ala.
Na wewe? Muda wote unasugua gaga, unasugua gaga, magaga hayaishi au?
Tumemaliza na wivu yako.
Ah, ndani. Ndani. Muda wote unasugua sugua gaga, unasugua gaga muda wote, masaa yote hayo. Ndani huko.
Wivu tu.
Nisikize baba mwenye nyumba. Mimi naelewa kila kitu. Ndio maana wewe huoi. Fanya mpango uoe, acha kutamani vitu vya watu. Kazi ya kukodoa kodoa macho tu kwa wapangaji wako. Tolea macho mke wangu, tafuta cha kwako. Mimi mwenyewe nimejitafuta. Nimemuoa mke wangu kabisa wa ndoa wewe. Hizo tamaa tamaa zako hizo za kuangalia angalia na kuangalia angalia wake za watu utakuja kukuponza. Siku moja itakuja kukuponza hiyo. Acha kutamani vitu vya watu. Vimegharamiwa hivi mzee. Sio unanielewa? Tafuta vya kwako.
Sasa si nime Wewe umenielewa tofauti. Wewe umenielewa tofauti. Kwa hiyo niangalie wapi sasa? Vitu vinaenda kushoto kulia. Mtu anaangalia.
Hujachoka mzee?
Nichoke nini sasa? Mimi siko naangalia mzigo jinsi unavyotingishika. Vinaenda upande, vinarudi kulia, kushoto. Na si tumo lakini hatuvumi baba. Na ule mzigo na mind hata kama ukichukia ule mzigo na ningilia mpaka juu.
Yatakushinda mzee, angalia.
Na bado nimeuona vizuri sasa.
Haya bwana.
Nitauparamia paramia wewe.
Kiangalia uzuri wako, macho yako, mwonekano wako, mwanaume lijali wowote ambaye atakuona lazima achanganyikiwe. Ama kweli wewe ni mzuri.
Asante.
Nakupenda sana. Nilikuwa naomba ahadi ambayo tumejiwekea naomba ziweze kutimia. Mimi sitakuacha. Nakupenda sana na sijaona mwanamke mwingine ambaye atakasababisha mimi niweze kukuacha.
Na mimi pia nakupenda sana. Katika moyo wangu hakuna mtu yoyote zaidi yako.
Unavutia kusema ukweli, yani unazidi kunichanganya. Ndio maana mimi napenda nikuone hata kabla ya kwenda kazini natamani nianze kukuona. Kwa sababu navutiwa na wewe. Napenda nikae na wewe. Furaha yangu ni wewe pia. Naomba narudia tena, ahadi zetu ziwe za ukweli. Mimi nakupenda sana. Umeona macho yako, umezani nimeona nini?
Upendo.
Kuna upendo mzuri ambao yani kila nikikuangalia nikikutazama naona kuna upendo wa dhati kutoka moyoni.
Nimefanya kazi haraka haraka nimekuja. Na achaji kuja wakati wewe ndio wangu peke yako. Sasa namwachia nani kwa namwachia nani? Lazima nije.
Basi nimefurahi. Ni leo nilitamani tu nikuone, lakini huu muda ni wa kazi. Nataka niende kazini.
Sawa, jioni utakuwa na nafasi?
Jioni kama mida ya saa 10.
Sawa, ukisharudi utanicheki basi.
Basi naomba unisindikize.
Sawa.
Kwa vipi sasa kuhusu pesa yangu?
Kuhusu mazingira yale kwa ndugu yangu fresh, sema msubiri hapa tufanye jambo, maana kuna mchuma niliongea naye mida fulani hivi, ananiambia atanifusa, subiri nimcheki hapa kitu ili tuende tufanye jambo. Feti vipi? Fresh tu, uko poa? Mimi niko poa tu mpenzi. Sema nini?
Nilikuwa nahitaji tuongee kuhusu ile issue. Kwa hiyo vipi yale mazingira sasa nilikuelekeza mida asubuhi. Na hapa nikutana na mshikaji hapa ile alikuwa ananielekeza vipi kuhusu maana anaenda hapa sasa. Kwa kama nilivyokuelekeza hapo, kama uhakika basi baadaye hapo tuonane unipatie mazingira. Kama 50,000 tu sio mbaya. Ndio 50,000 tu, si unajua tena penzi. Basi poa fresh. Si uhakika? Mshale saa ngapi tukutane? Saa 10:10 eh. Basi poa, basi mimi mishale ikishafika tutakucheki tuonane hapo ili tusome mazingira na mpenzi. Maana sielewi mwana, sielewi kabisa. Basi poa. Nakupenda pia. Poa poa mama, poa chimami. Poa sasa pacha. Kitu kiko poa. Si ndio? Hapa mishale kama saa 10:10 hivi tutaonana huyu mtu na Chimami shemeji yako. Kwa hata akiniforce mazingira mimi saa 11. Si ndio? Nitakucheki tunaonana uhakika mwanangu, siwazi sana hakika.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mwanangu baadaye uhakika, si ndio? Pesa yangu naipata.
Uhakika mwanangu. Uhakika mwanangu.
Napata pesa yangu baadaye, si ndio?
Kabisa kabisa.
Au sio?
Uko sio usiwaze mshikaji wangu. Au
Haina noma. Basi kwa haina noma. Sasa vipi sasa mwanangu swala mazingira yale?
ndio. Yapi tena?
Mazingira yale na wewe.
Oya. Mazingira ni uhakika. Mazingira yale uhakika. Sema nini? Kwa muda niko rahisi sana. Lazima mwenyewe tumekutana hapa ile kijuju. Sema sasa mishale kama nilivyokupangilia hapo. Nikishakutana ule shemeji yako, si ndio? Akishanipa mazingira, si nitakucheki. Si ndio? Nikishakucheki sasa maana yake mimi nakuja completed kabisa. Nakuja full kila kitu. Na kukeshi na kusoma mazingira yetu yale ile. Uhakika mwanangu, au sio? Unaona mwanangu.
Basi fresh, haina noma. Fanya hivyo basi mwanangu, au sio?
Tuanze mwanangu, mimi sasa nikakupinga.
Si unajua. Sasa usimtangaze sasa mwanangu.
Sasa nitakwambia.
Si unajua mazingira, unajua mazingira kama yale pale sio kutangazana, au sio bwana?
Hamna mwanangu. Sasa kutangaza vipi baba?
Wewe nifanyie mazingira yale, au sio?
Au sio? Unaingia hivi sasa.
Mimi naingia hivi.
Baridi basi.
Vipi shoga yangu, mbona asubuhi asubuhi nyumbani kuna nini tena?
Yaani nimekuletea ubuyu, ubuyu wa maana.
Ubuyu gani huo?
Yaani takia atoke huyo Azula, aondoke hapa kijijini. Sijapata mtu mwingine. Sasa nimempata mpenzi mpya. Shoga yangu. Hey. Kwanza ananipenda na mimi nampenda. Yaani huyu kaka. Hey.
Nani tena huyu shoga yangu?
Mtetezi.
Anakaa wapi?
Hey, anakaa hapo bondeni.
Unampenda huyo? Na huyo kwa Zula akirudi inakuwaje na huku ushaanza penzi jipya?
Yaani tangia aondoke sijawahi kuona SMS yake wala simu yake, hata kumtumia yule dada yake hakuwahi. Kwa hiyo mimi nimng'ang'ania wa nini? Labda akapata mwingine huko. Aka.
Si ulikuwa unaendaga kwa dadake, si ungeenda kumuulizia alafu ndo ungeanza hilo penzi jipya?
Huyo dada yake yenyewe anavolinga, mimi namuweza. Naka nikaamua kujiendea mwenyewe.
Shoga yangu. Aya, nina shauku ya kumjua huyo shemeji mpya naye. Utanionyesha ili nimjue. Si unajua jamani, mashemeji zangu wote niwajue. Je, ukinikutania kichochoroni huko, si utanilaumu?
Usijali, tutaenda.
Aya, sawa shoga yangu.
Usijali, siku nitatafuta siku. Kesho au kesho kutwa tutaenda kukuonesha. Usijali.
Aya, sawa shoga yangu. Karibu nikusindikize au?
Wala wewe fanya kazi zako, mimi naenda mwenyewe kwa sababu nimekuja mwenyewe, si ya kupigia simu shoga.
Poa shoga yangu, msalimie shemeji mpya.
Hapo.
Mamtu vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa tu.
Vipi baby, nimechelewa?
Umeniweka sana ila sio sana. Si unajua? Vipi lakini mazingira sio hakika.
Uhakika?
Au sio? Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Maana nina haraka kidogo, si unajua? Maana nimekaa sana hapa na kusikilizia yani.
Nakujua kwa kupenda hela tena.
Mbona kama unionee?
Nini? Uongo?
Eti. Haya poa basi fanya hivyo. Wow.
Mimi nakupendea hapo tu jamani, chimami wangu, chibonge wangu.
Nakupenda pia.
Chibonge bonge, au sio?
Usijali.
Busu. Wow. Poa, mimi mwenyewe hapo kuna sehemu naingia mara moja, sema nini baadaye nitakucheki, si utakuwa wewe simu yako.
Eh.
Basi tuongea fresh, au sio?
Fresh, muda wote nipo hewani.
Au sio?
Wa vipi sasa mwanangu ya mazingira?
Mazingira ya uhakika ndugu yangu. Kama nilivyokuelekeza hapo awali kwamba mshale fulani tukikutana, kwa hiyo fresh. Kwa hiyo mimi mazingira nimekuja naye. Si unajua mwanangu uaminifu ndio kila kitu kwenye maisha.
Mwanangu hapa umetisha, hii imeenea.
Au sio?
Ipo fresh.
Mimi simekuelekeza ndugu yangu.
Au sio?
Dua.
Hapa umetisha.
Niambie.
Hivyo ndio inavyotakiwa sasa. Ukipewa, yani ukiazimwa kitu, imekuwa pesa, imekuwa kitu chochote kile ambacho nani mmekubaliana kwamba mtalipana, basi inatakiwa pia umpe kwa wakati.
Kabisa. Si unajua yani uaminifu ndio kila kitu kwenye maisha.
Uaminifu ndio kila kitu.
Kwa hiyo kwamba yani mtu akikuamini, afu mfanyie vitu yani vitu ndio yani vitu ambavyo havieleweki. Hata kesho kutwa kama utahitaji msaada tena atakuwa na miausho.
Akusaidie.
Kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo nimetimiza uaminifu wangu kwako. Vipi lakini?
Kosa mwanangu hapa, mwanangu hii hela mwanangu hii imeenea hapa.
Ndio.
Hapa unajua mambo yangu nafanya fresh kabisa. Hapa umetisha.
Kabisa nasumbua sasa.
Sasa oa pesa mwanangu, kuna mazingira yale.
Ndio. Ngira.
Mazingira yale na wewe.
Kwa hiyo mwanangu ndo kuniambia ni wewe, yani jogoo, yani hata kidogo mwanake hivi, simama hata kidogo bila.
Sasa mwanangu, ndo mambo gani unazungumza mwanangu hayo mpaka wapita njia tusikie mwanangu?
Sikia mwanangu. Mimi zangu kuja naye.
Ah, unaye.
Subiri sasa hapa tufanye jambo. Mwanangu kushika hapo. Oya, sikia mwanangu. Oya, hii unaichukua, ukishachukua manake unapaka kidogo tu. Oya, mwendo dakika hizo 5 mwanangu. Oya, hiyo kanyaga ulungule mwanangu, sio poa baba. Hiyo ina balaa lake.